Marafiki ndugu ninao, lakini hao sio faida. Hawapendi maendeleo, kazi yao kutwa kukusema. Kuna muda mimi najiuliza maswali, ningeweza tengana nao tu nikakae mbali.
Habari yako?
Sina haja salamu yako. Mwanga mkubwa wewe. Hivi kinachokufanya uendelee kung'ang'ania hapa ni kitu gani? Kwenu hapa? Huna kwenu? Kwenu si mjini huko?
Ni mwanga.
Cha kuuliza hicho. Alafu sikiliza, naomba uniachie mwanaume wangu. La sivyo utaona upande wangu wa pili.
Mwanaume wako?
Sina haja kuongea maneno mengi. La sivyo utaona upande wangu wa pili na nitakuonyesha cha mtema kuni.
Wengi wao walivyo wanapenda ila gubu vikwazo. Binadamu bwana hawana jema, kuishi kwa akili kuwavumilia. Peze ya lawama kusemana, yote ni changamoto, hivyo tambua. Na mkigombana muweke kando, kipuzia haina maana kugombana kajutia. Tunaishi nao japo changamoto, tunaishi nao hivyo ndo ilivyo.
Shikamoo mama.
Nani mama yako? Nani mama yako nakuuliza? Mimi mama yako mpaka naambia shikamoo mama. Mwana laana mkubwa, mwana Isaya mkubwa, shetani mkubwa. Unakuja kuja tu unavamia vijiji vya watu. Wakati vijiji vina taratibu zake. Unavamia tu. Unakuja kuharibu taratibu za mwanangu, unakuja kuharibu mipango ya mwanangu. Eh? Wewe una wazazi wewe? Wewe umefundwa kwenu wewe? Eh? Umeniharibia kila kitu changu kwenye chama changu kijijini hapa.
Lakini mama, mimi nimeletwa na Kitoi hapa kijijini na siwezi kuondoka bila yeye.
Nani? Eh?
Kitoi.
Hao amekuleta Kitoi, hao amekuleta shetani gani? Hao amekuleta nani? Sawa? Hao wote mbwa, wote takataka kwangu. Msungo mkubwa wewe. Wewe una wazazi wewe? Au umetoka polini wewe? Tena kwambiaje? Kuanzia sasa hivi ninavyoongea hapa ndani ya masaa 20 kusanya kitu kwa chako, ondoka. Na usipoondoka, ama zako ama zangu. Kwani utarudi jina. Pumbavu.
Binadamu bwana hawana jema, kuishi kwa akili kuwavumilia. Peze ya lawama kusemana, yote ni changamoto, hivyo tambua. Na mkigombana muweke kando, kipuzia haina maana kugombana kajutia. Tunaishi nao japo changamoto, tunaishi nao hivyo ndo ilivyo. Tunaishi nao japo changamoto, tunaishi nao hivyo ndo ilivyo.
Shemeji, naomba uniambie ukweli. Ndugu yako yuko wapi? Maana ana wiki mbili sijamuona. Niambie ukweli, usinifiche kitu hata iko. Huko jana anarudi lini?
Mbona kama unataka kunipa mtihani mzito? Yaani ni sawa sawa umenibebesha jungu la maharage alafu sijui nalituaje mimi. Unanipa kitu ambacho ni kizito.
Sikiliza shemeji, nikuambie. Nimechoka kusubiri nyumbani kila siku. Nataka unipeleke kwa ndugu yako sasa hivi. Unaona manyanyaso huko nyumbani mama mkwe wangu anavyonifanyia. Hau unapenda mimi ninavyonyanyasika?
Bwana mimi shemeji, bwana mimi sijui na wala sielewi na sina hata moja ninalojua. Kwanza ukiniuliza huko jando anatoka lini, mimi hayo mambo siyaelewi wala sijui chochote. Mbona kama unakuwa unanionea mimi?
Sasa naomba unisikilize. Nipeleke huko jandoni kwa huyo ndugu yako. Nina maongezi naye. Nadhani umenielewa.
Uongo. Jandoni hajawahi kufika mwanamke yoyote. Unataka mimi nionekane labda mimi nimesaliti chama, eh? Wanione labda mimi mshubwada, wanione mkuda, chaumbea. Siwezi kufanya hiko kitu hata siku moja, na usitake kuniponza. Si nitauponza mimi.
Sikiliza shemeji, nikwambie. Naomba unipeleke kwa ndugu yako. Niambie kiasi gani chochote cha hela unachokihitaji. Mimi niko lazima nikupatie. Please nakuomba shemeji, nisaidie maana nimechoka manyanyaso ya mama huko nyumbani. Au una flash shemeji yako mimi ninapoteseka?
Mimi kwani Utanipa, si unipe? Nipe sasa.
Ndio twende. Tukifika tunakupa.
Aka.
Bana shemeji. Utaki chocolate? Chips mayai. Wewe unapenda mimi shemeji yako unavulia kila wakati na wewe mwenyewe unanishauri. Shemeji usilie. Asa kama unataka mimi nisilie? Unataka mimi nisilie? Unataka nilie? Au nilie? Basi.
Kwani mimi kama ukinipa basi hiyo hela, utanipa hela ambayo nitaenda labda kununua kashata, nitanunua vile vitu wanaita nini kahawa pale na kababu. Nitakula, nitatafuta na vitu vidogo vidogo ambavyo naweza kuvila, nitavinunua ni vile kuhusu hiyo hela, ila siwezi kutaja bei.
Hapo umecheza kama mbele. Mimi ndio maana nakupenda shemeji yangu na kukubali. Japo unageuza suruali mbele nyuma mbele.
Sipendi.
Bana twende. Tuende basi. Twende shemeji yangu mzuri mzuri.
Bana, mimi naondoka. Naogopa.
Shemeji mzuri mzuri, twende basi.
Naogopa mimi, naogopa.
Chocolate utaki chocolate.
Naogopa.
Shemeji bana bana twende.
Mimi bana yani. Mimi bana.
Heshima sio kuvaa tai uvae na shati bila suruali. Heshima hujenga kwa akili, utulivu, nidhamu, kutafakari. Pale unapogundua ubaya wewe unakuishia.
Ngabileke, ngabileke. Nando boka ukaya eh. We mani unibwe nini buki ukaya mie. Haya kama miguu vizuri unywe madafu. Haya kunywa dafu, kunywa dafu, kunywa dafu ikomae. Kunywa dafu ikomae. Haya. Sanua nguo.
Ngariba. We Ngariba.
Nani?
Mimi nipo hapa ndo mimi.
Kunywa dafu vizuri, tuliza miguu vizuri, usibane miguu.
Kanijua. Kanijua.
Joto inachubua, joto inachubua, usibane miguu, sawa? Usibane miguu, Kitoi. Kuwa mwelewa, usibane miguu. He! Wenga mwe. Aji, aji, aji.
Ajija hapa.
Aji kitu gani? Hivi unajitambua wewe? Nakuuliza unajitambua wewe? Ulishawahi kuona wapi jandoni anakuja mwanamke?
Yaani huyu hapa unayemwona ni shemeji yangu mimi, na mimi hapa unavyoniona, ukimuona huyu ni sawa sawa umemwona Kitoi. Yaani left hand right.
Wewe kama Kitoi na huyu wako partner ndo analazimika kuja huku, si ndio?
Mimi mwenyewe nashangaa, yani ameniforce mimi. So mimi sikuyataka mimi umeona.
Hebu sikiliza wewe. Naamini kabisa wewe suna umeipata.
Nayo.
Kumbukumbu yangu mimi mwenyewe ndo nilichinja hiyo. Nilichinja mimi mwenyewe. Ulishawahi kuona kuna mwanamke alikuja hapa? Umepata ujasiri gani wa kuja huku jandoni?
Samahani mheshimiwa,
Ndio.
nilikuwa na shida na Kitoi mume wangu.
Samahani mheshimiwa, nilikuwa na shida ya mume wangu. Yaani hapo nilikuwa nakuona kama kidole hapo umekibania hapa.
Bana.
Unanibania pua mimi bwana wako. Sikia wewe. Hapa hapa ruhusiwi mwanamke kuingia eneo hili. Sasa na nyinyi mnapokuwa mnafundwa huko, mna sehemu zenu za siri. Sisi haturuhusiwi kufika. Kama hujafundwa na kufunda mchana msungo wewe. Toka hapa.
Toka.
Wewe
Tena uondoke.
Samahani mheshimiwa.
toka na wewe, toka, ondokeni, tokeni.
Gariba. Usinipige sasa, maana nipiga mimi naongea mimi. Twende basi.
Angalie. Mkakaa watu jamani, chocolate kala mwenyewe. Mweusi. Lakini midomo yake sasa kama lango la hisi limepata ajali. Oh, mimi kanilazimisha tu, kaniita tu. Hii, huyu kalefti nini huyu? Kwenye grupu la umoja huyu hayupo, haki ya Mungu. Hey! Sauti huko tunaimba kwa sauti. Kai nami yabo. Wo! Kai nami ya kidole.
Samahani sana kwa kukusumbua na kukuchoresha, maana hii imekuwa kama migandisho. Samahani shemeji. Shemeji, mbona unalia? Unalia nini bwana? Kwa nini unalia bwana? Mimi sipendi bwana, mimi sipendi mimi. Kama tulivyoongea, naomba umsaidie huyu, tena umsaidie sana, zaidi ya sana, kwa sababu huyu hapa kijijini akikamatwa itakuwa ni shida. Mambo yakitapakaa itakuwa ni shida kabisa. Nakwambia ukweli mimi.
Mfano, wewe nakujua vizuri, sio mgeni na wewe. Ili bichwa yako ili dishi linayumba. Hapo unaweza ukamletea wewe mgeni tukaongea vizuri.
Lakini hapo hapo unaweza ukatoka ukaenda kunitangaza kwa wanakijiji ukanitafutia mimi matatizo.
Hamna bwana, sasa hivi mimi nimenaniu mimi. Mbona hata friji sasa hivi linagandisha? Mimi nimeacha hayo mambo.
Unagandisha wapi?
Ilikuwa ni kipindi hiko, lakini sasa hivi nimeacha, nishakuwa mimi mtu mzima bwana mimi. Mbona unanidhalilisha mimi?
Kwa mimi sikujui wewe. Mimi nakusingizia wewe. Mimi mgeni na wewe.
Yaani mimi ninachokitaka mambo yaende kama tulivyopanga, siwezi kubadilika kamwe. Mimi nakwambia ukweli, shuzi nilijambe mimi halafu nimsingizie mwingine kweli?
Kama nitampokea, sitaki nisikie chochote. Maana mwenye maisha yangu nayataka. Sijui unanielewa?
Kama nakuelewa hivi, kama nakuelewa, lakini kama kitu nimekichonga mimi siwezi kusema, hata kama nitasema ni kwa watu wawili au mmoja. Sawa. Kwani unalia shemeji?
Lakini shemeji, mimi nitawezaje kuishi hapa? Nawezaje?
Shemeji, hapa huwezi kuishi hapa siku zote. Yaani huwezi kabisa kuishi hapa siku zote. Mimi nitakachokifanya na kutafutia maeneo tofauti na hapa. Wewe hapa utakaa kwa muda mfupi tu, mimi nitakuja kukuchukua. Walahi na kuapia shemeji. Yaani wewe jisikie na amani.
Karibu dadangu, hapa ndo nyumbani. Kuwa na amani, usijali.
Sasa huyu bwana aragi nani waya nini wanasema yale vichwa vichwa vile nani dagaa dagaa, anakulaga vitu fulani, ukimtafutia utakuwa umetisha wewe. Utatisha nayo mabutu. Utatisha.
Sasa si ndio lete? Lete nitapika. Kuni zipo, jiko lipo, mikono ninayo.
Hiyo ndo mbaya sasa. Hiyo mbaya hiyo. Hiyo mbaya kabisa. Umeona? Hiyo mbaya. Mimi mdogo wangu mwenyewe ameniambia kabisa. Ni mlee shemeji huyu. Sasa namwachaje? Ndo kitu ambacho mimi kinaniumiza roho. Yule my blood damu. Namwachaje mimi? Si nitakuwa mimi nitazeeka mimi.
Nimempokea kilo safi. Ila zingatia hapo. Twende dadangu.
Wewe usijali. Nini?
Basi siogopi, kuwa na amani. Mfano
Shemeji.
Hey, wewe jifanya na kofia yako kaganda la chungwa hiyo.
Nitakukumbuka daima. Daima, daima, daima. Hiki kijiji kinanitenganisha na ndugu zangu mimi. Huyu ni ndugu yangu mimi. Ndugu, ni ndugu, ndugu, ni ndugu yangu mimi huyu. Nitakukumbuka sana mimi. Tena zaidi ya sana. Tulipendana. Tulipendana sisi, shemeji huyu. Shemeji, hiki kijiji kinanifanyia kitu ambacho sio poa, kimezidi sasa.